Naam, waligani faji yetu wa Fety Media, matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana info tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Na moja kwa moja leo tuko na big news ambayo ikimhusisha msanii kutoka katika lebo kubwa Tanzania, nazungumzia WCB. Kama unajua, WCB ni lebo ambayo imeleta mageuzi makubwa na ajira kubwa nyingi nyingi kwa wasanii ambao wamepita pale, lakini hata ambao wako kwa sasa hivi pale wanapata mashow makubwa makubwa nchi za watu, unapata endorsement tofauti tofauti kwenye makampuni. Lakini licha ya hivyo imekuwa ni msanii ukiwa pale unaheshimika, mikutano ya hapa na hapa serikali ukosi, lazima wito ualikwe kwa namna moja au nyingine. Lakini endelee tu kukumbusha kusubscribe na kutana on notification. Lakini pia nikwambie kwamba Fety Media tuko na habari kem kem, michezo, burudani, siasa, mikasa, bila kuisahau. Cha msingi tu ni wewe kuchukua muda wako tulivu kabisa ukiwa sehemu yoyote. Hii Fety Media iko kwa ajili media, is not official kwa Tanzanian people tu, lakini hii ni kwa watu mbali mbali popote pale ulipo, Saudi Arabia, nchi zozote zile, Marekani na wapi na wapi, wherever you are, tuko pamoja na wewe kwa ajili ya kukuhabarisha, sababu sisi tuko kwa ajili ya kuletea habari, si kwa ajili ya kupiga habari tu kwa ajili ya Watanzania. No, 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 hii ni every area. Kuna habari za kina Burna Boy, Chris Brown, Justin Bieber na kina Rihanna na wengine wengi wengi. Nikisema global na maanisha, umeona eh? Lakini kama hivyo nilivyokuambia, siku ya leo nimekuletea habari kubwa ambayo inamhusu miongoni mwa msanii kutoka pale WCB, na si mwingine, naweza kusema ni mpya huyu katika lebo ya WCB, au kwa sasa naweza kusema ni last born wa WCB. Sio WCB tu, the way anavyoonekana age yake kwanza ni bado aweza kuwafikia wale ambao wamekuta kule, lakini ukizungumzia na swala la age, hata masuala fulani fulani hivi ya kimaendeleo na nini, huwezi ukasema kwamba ni mtu ambaye amekuja kumpindua Zuchu au Mbosso au maybe Lava Lava. Hapana, bado ni mpya kabisa, mbichi kabisa. Big news kuhusiana na yeye huyu Dvoice. Kama vile Dvoice alitambulishwa kama the king of Singeli from WCB, yani msanii ambaye yuko basic kwenye masuala ya Singeli, lakini tunaona kidogo Singeli yake imechangamka, Singeli fulani amazing. Lakini kama ujuavyo, sio yake pekee yake humu ndani, kuna mwenzangu ambaye tunakwenda kuletea habari kiundani kabisa kuhusiana na kijana huyu ambaye amekuja kuimprove kwamba okay, naweza nikafanya hii, naweza nikafanya lile, naweza nikashirikiana na huyu na huyu, licha ya mziki wangu mimi ni Singeli. Baba mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Safi, mishe vipi?
Mungu anasaidia kama hivi, japokuwa mvua kidogo, najua mvua ni baraka bwana, si unajua.
Yeah, of course. Kwanza kabisa unamzungumzia msanii huyu Dvoice kabla kabisa kuingia WCB na sasa alivyo. Unadhani kuna utofauti gani ambao unauona ako nao kwa sasa? Ukizungumzia Dvoice wa kipindi kuachana shingapi wewe na huku bam bam.
Tofauti ni kwamba amebadilika kidogo kwa sababu kipindi kile alikuwa anaimba tu singeli, lakini saizi anaimba hadi bongo flava. Lakini pia ukali ni ule ule. Yeah, dogo tangia kitambo anajua, jamaa anajua. Yeah, na ndio maana wamemuona lebo kubwa wamemchukua.
Lakini still kuna baadhi ya watu wanakwambia Dvoice kuingia WCB na kumbadilisha kabisa katika ile way aliyokuwepo ya kuimba singeli na kuja kumchanganya na kind of music bongo flava na nini design kama wanampoteza. What do you think about this comment ambazo watu wanazicomment kuhusiana na msanii huyo kuchange? Sio kuchange, it's doing his music kama singeli, lakini vile anafanya muziki mwingine ambao ni tofauti, ambao watu wanaona kama WCB nataka kumpoteza kwenye muziki ambao ndio ulikuwa umemtoa na ndio anaofiti kufanya.
Hapana, mimi nawaambia hapana, kwa sababu ngoma kama nampoteza, na maana hata hizi ngoma zingine si ya mapiano, ile aliyofanya na Mbosso, si na ile Bongo Flava amefanya na Lavalava na Zuchu, zisingokuwa zimeiti. Ina maana ni ngoma fulani ambazo zingekuwa yani amerekodi tu afu zimepotea, yani hata hazijafika. Kwa sababu watu zimewafikia na wamezikubali ujue, na Singeli pia amefanya zimemkubali. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana kipaji na ndio inavyotakiwa ubadilike badilike, kwa sababu wanaweza kauchoka muziki wa mapiano ushindwe nini cha kufanya. Unaweza ukachoka muziki wa singeli utashindwa nini cha kufanya. Unaweza maana muziki inaendaga kwa misimu. Unakuta sasa hivi nabamba hii, sasa hivi nabamba hii. Yeah, kwa hiyo yeye akifanya kila muziki inakuwa inamsaidia kwa sababu ukija muziki wa R&B ukibamba naye yupo. Ukija kubamba muziki wa mapiano naye yupo. Ukija kubamba muziki wa singeli naye yupo. Kwa hiyo ni msanii kama msanii anatakiwa uwe kilaka. Hata Harmonize sometimes huwaga anapiga singeli na mapiano tena mpaka anachana. Yeah, ndio inavyotakiwa. Hata Mondi naye anachana, kuna ile fresh kachana, kuna freestyle kibao nimeona amechana. Kwa hiyo msanii kama msanii Mondi anaona mbali sana, ndio maana amefikia mafanikio makubwa. Anaangalia tufanye nini ya ili tufike wapi. Inatakiwa changanye changanye muziki.
Na hiyo hapo ndio ambayo ilifanya Alikiba akawa atrendi sana mitandaoni, si nini, ile kipindi kile alikuwa anaimba muziki wa aina moja. Lakini naye alikuja kuchanganya, si unaona kama sumu imeenda, yani vinakubalika. Yeah.
Miongoni mwa kauli ambayo Watanzania na baadhi ya wadau wa music ambao huwa haziwakauki ikielekea katika upande wa lebo ya WCB ni kwamba kuna kauli ambayo inatumika kwamba WCB ni lebo ambayo inakuwa inawabeba sana wasanii. Hiyo imekuja baada ya kumchukua Dvoice. Wengi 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 wanasema kwamba Dvoice hakudeserve kuingia kwenye lebo kule, ameenda kujipoteza. Lakini umezungumzia swala la music, nyimbo zake kwenda. Nadhani katika kauli hii ya kubeba wasanii, wewe unaielewa vipi kwa watu ambao wanazungumza? Aidha kuibeba kwa ajili ya kupush kazi zao au kuwabeba kutokana na hawawezi chochote.
Kwanza kabisa ukizungumzia WCB ni lebo kubwa. Kwanza kuingia tu pale, hata Mondi mwenyewe alishakwambia, yani alimwambia mdogo wangu, yani umefika tu hapa, yani kutambulishwa tu ushakuwa star. Na ni kweli kesho yake akawa habari ya mjini ni yeye tu. Kuingia tu kama yani ile pale lebo ishajipata. Kubeba wasanii, na maana msanii anafika katika sehemu fulani. Si unaona wasanii wote ambao wametoka WCB akina Harmonize, Rayvanny, ni wote ambao wana mafanikio makubwa na majina makubwa. Yeah, ukizungumzia top 10 yani ya Bongo, wakosi wasanii wa WCB wote. Yeah.
Okay. Siku za hapa karibuni tupata kuona new post kabisa kutoka kwa Dvoice pamoja na Wasafi Media katika upande wa Instagram ikionyesha Dvoice akiwa yuko na mtu mzima kutoka kule Congo, mfalme mwenyewe namzungumzia Koffi Olomide, na caption akaandika Double Kings. Watu wengi wamezungumzia kwamba ni ujio wa ngoma yao na nini. Wewe unadhani kama ni ngoma, unadhani itakuwa ni ngoma ya aina gani ambayo itafanyika, itakuwa ni ya rumba au itakuwa ni singeli ambayo amemshirikisha bwana mkubwa Koffi Olomide, au kuna kitu fulani cha kitofauti ambacho maybe hatukuwahi kukipata before tunakipata kwa wawili hao?
Yeah, ndio maana tunasema uzuri wa msanii kuto kutabirika. Hiyo itakuwa kama ni surprise. Unaweza kutarajia singeli kumbe unakuta R&B, unaweza kutarajia R&B kumbe rumba. Unaweza kusema rumba kumbe rap. Kwa hiyo au mapiano. Kwa hiyo hiyo ndo uzuri wa msanii kubadilika, tofauti na msanii ambaye anaimba muziki mmoja. Wakina Koffi wale wanaimba muziki mmoja. Lakini pia wale pale washakuwa malegendi kitambo. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni kama surprise. Siwezi nikaizungumzia sana itakuwa muziki wa aina gani. Yeah.
Nadhani kwa nini imekuwa ni first collab ya nje inamshirikisha moja kwa moja msanii kutoka Kongo ambaye ni baba yetu, babu yetu, Koffi Olomide, afu ni mwimbaji ambao lazima tukufanye naye collab, lazima kitu kile cha rumba hapo katikati, sababu ni ngumu sana kwa kubadilika. Maybe for your experience ushaona ngoma yote ambayo ameshirikishwa ikawa ni ngoma ya kutoka kuacha rumba kuimba Bongo Flava, maybe Koffi Olomide.
Hapana.
Kwa tutegemee kitu gani ambacho Koffi Olomide ambacho kidogo WCB ikaona kwa haraka haraka inabidi mdogo wetu collab ya nje, wacha uanze na Koffi.
Hapana. Kwa sababu kwanza unapomzungumzia ni mtu ambaye ana jina kubwa. Pengine labda Dvoice katika kuimba imba zake ngoma zake mule kuna nyimbo ambayo ameimba ya rumba. Bwana bosi akaamua hii basi akae mtu fulani kwa sababu Diamond ana sikio la muziki. Yeah.
Alright, mimi nimshukuru sana kwa huyu ambaye alikuwa ametega time yake nzuri kabisa kujoin na sisi hapa Fety Media. Hopefully umefurahia kabisa kabisa kile kitu ambacho tumekuletea. Make sure una subscribe kama bado hujasubscribe, una turn on notification na kushare links mbili tatu kwa wenzio kutoka kwetu. Vile vile waalike wawili watatu tupate kuwa a crew of people ambao tutakuwa tunapata habari moto maridhawa kutoka hapa Fety Media. Nakushukuru sana na hadi siku nyingine.